Yes.
Amen.
Unamwangalia mtu anajua umemkasirikia, kumbe ndo kwanza unamchekea.
Aha.
Leo ninakwambia utaponywa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ukitabasamu tutajua umetabasamu.
Amen.
Ukinuna tutajua umenuna.
Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wamepozwa hadi akili.
Ndio.
Kumwambia mtu inabidi umwambie kitu mara tatu tatu kuelewa.
Amen.
Mtu huyu amepoozeshwa hadi akili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ili mtu akuvune na kufanya taira.
Kweli?
Wewe hujui wale wanaochukua nyota za watu, anamweka dukani, anakaa kwa nje afu anauza ndani.
Kweli mwana.
Afanya taira.
Yes.
Ajiulize hata kwa nini imekaa hapa nje.
Amen.
Yeye ndo maisha yake kila siku. Yeye amekaa. Anasema nyota yake inavuta watu. Yeye yuko anavuta zake watu, wewe unauza huko. Leo Mungu wa mamangu na pesa kukomboa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kila mapoza alioka kwenye akili yako
Yes.
Yes.
ambayo anasababisha usifanye kazi.
Amen.
Usiwaze jambo jipya.
Ndio.
Usiwaze kujiendeleza.
Kweli.
Yanakupoozesha tu.
Yes.
Kwambia hiyo hali ulionayo ni sawa.
Amen.
Mungu atakukomboa. Mungu hakukomboi bila kufanya kazi.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakukomboi bila kufanya kazi. Kuna wakati soma neno, piga fire, fanya kazi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilie Mungu. Nisomee Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Neno linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye na aliyemwamini na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Aha. Aha. Akamlilia Elisha akasema, Aha. Aha.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Aha.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Na chupa tu ya mafuta,
Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje
ukateke vyombo huko nje mpaka kwa majirani. Aha.
kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Aha. Ah. Mhm.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote.
Mm. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia umekuja na mafuta.
Amen. Amen.
Anasema mtumishi, mimi mume wangu alishakufa. Na kuna watu wanataka kujitwalia watumwa ili leo utoke kwenye utumwa, ili watoto wako wasiende kwa wavunao na wewe usiende kwa wavunao, unahitaji mafuta.
Amen.
Amen.
Una nini? Niambie pasta, leo una mafuta.
Pastor leo na mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wasijitwalie watoto wako kwa watumwa. Kumbuka, mtu unapotwalia kwenda kwenye mashamba ya wavunao, wanakufanya wewe ndio mtumwa wao. Na Mungu wa mama yetu na Yesu amesema atalipiza kisasi. Atalipizaje kisasi? Mkononi una nini? Kama una mafuta umetoka.
Amen.
Na kama una maji, mapooza kwako pia yametoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inamaanisha mwanamke huyu akamwambia, wewe nenda kajifungie chumbani. Kazi kachukua vyombo vingi. Hey. Nipeni kichupa cha mafuta. Hakikisha kichupa chako kizuri. Hakikisha kichupa ni kizuri. Baba, toa. Safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mafuta yaliyokuwa huko ndo yenyewe. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, una nini?
Yes. Ndio.
Nina mafuta.
Amen.
Nina kichupa cha mafuta.
Yes.
Na ndio yanakaribia kuisha.
Amen.
Akamwambia, nikwambie nini?
Aha.
Kaweke. Chukua vyombo, kachukua vyombo vyote vya jirani na usivitake vyombo vichache.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo nikwambie, wewe chukua matatizo yote. Unaona ni tatizo liko empty, halina msaada. Chukua, tutamwagia mafuta, ile tatizo litakuwa full.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kazini uko empty.
Yes.
Pocket uko empty.
Amen.
Wewe leta hizo shida hapa kwa Mungu mama yangu na pia.
Yes.
Amen.
Tutakumwagia mafuta.
Amen.
Kama iko hivi.
Oh yes.
Natamani mtu ashuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Iko hivi.
Ndio.
Huyu ni nani? Mgeuke hivi. Ni sawa, ni chombo ambacho hakina kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ana baraka, ni kweli ana kila kitu, lakini vitu hivi vinafikirika.
Amen. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kweli leo una gari, lakini ya kufikirika.
Ndio. Yes.
Kweli una scholarship, lakini ya kufikirika.
Ndio.
Kweli una degree, lakini ni ya kufikirika.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa ni sawa
Oh yes.
Mafuta haya waweza anoint, lakini wewe utamshangaa maybe ameflat au amedondoka. Ni kwa sababu kuna vitu vya kiroho vinaanza kujazwa. Kuna documents za scholarship zitajazwa.
Amen.
Kuna sijui gari lake la future linajazwa.
Amen. Amen.
Sijui kuna degree yake inajaa. Kwa hiyo iko tu hivyo.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unaweza ukashangaa, kwa nini alimuuliza una mafuta? Kwa nini alihitaji vyombo vya jirani? Nikwambie, unapotendewa jirani naye anajaa.
Oh yes.
Kama ana wema mzuri na wewe, atakuuliza, mbona mwenzangu umetendewa na mimi nataka nitendewe.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo waweza mjaza hata jirani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mama yangu na Yesu akubariki.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Ame mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mafuta sijamwanoint kwa sababu hayatupo kujianoint sisi. Kuna sehemu nitakwambia na neno nitakutolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nenda kakusanye vyombo hadi vya majirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi vya majirani, wewe nenda kakusanya. Kisha akamwambia mimina haya mafuta kwenye vyombo. Jamani, umeniambia na mafuta, nimekwambia na mafuta nusu. Je, nitamiminaje mpaka vyombo vya jirani vyote vijae mafuta? Nusu. Ndio ujue Mungu naye alikuwa anasemaga kwa mafumbo. Sio kila kitu kwenye Biblia unakisoma tu hivyo hivyo. Hapana. Na mafuta kidogo kwenye kichupa changu kukuu. Unaniambia nijaze hapa pajaa. Nijaze hapa pajaa. Na vingine vijaa. Napatia wapi ni yako kidogo? Inamaanisha pale unapomhusisha Mungu kwenye jambo lako, anapojaza, anajaza kwa uwezo wake, si uwezo wa mwanadamu tena.
Amen.
Anapokuambia leta matatizo yako yote, ndipo na uwezo wa kuyatatua, si kwa uwezo wa mwanadamu. Sisi wanadamu unaweza ukatatua tatizo moja, jingine likakushinda ukaamua kuachana nalo. Lakini anapokuambia leta yote, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu tena mwenye nguvu, anaweza kujaza vyote.
Amen.
Nimekwambia asubuhi, Mungu ni Mungu wa vyote, lakini sio vyote vifaavyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa vyote, hawezi kukujazia vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa hiyo. Nenda mstari wa 18. Nao nasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda na baba yake kwenye wavunao. Ameandika kwenye wapandao,
Hapana.
kwenye harvest.
Hapana.
Ndio Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Amewapeleka kwa wavunao, watu wanaovuna. Baba hajapata agano. Huyu ni mwanamke Mshunami. Alimuona Elisha anapita, akasema Elisha, nitamwandalia chumba kwenye nyumba yangu, nitamwekea na taa.
Amen. Yes. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atalala humo.
Yes.
Elisha alipolala akamuuliza, kwani huyu mwanamke ana shida gani?
Aha.
Si kwamba alikuwa ajui, anajua, lakini anatamani useme.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati naweza nikamwita mtu nikamwambia, hivi unatamani Mungu akutendee nini?
Amen. Ndio.
Just tu hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebariki moyo wa Mungu, anajiuliza, je, akutendee nini?
Yes. Amen. Ndio.
Basi Elisha alipomuuliza akamwambia Gehazi, nenda kamuulize ana shida gani? Gehazi akamwambia, amesema hana shida. Elisha akamwambia, sio ana shida ya mtoto, mwanamke huyu hana mtoto.
Amen.
Je, nani alimwambia mume wake anaweka chumba cha Elisha? Ni mwanamke Mshunami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anauliza tatizo? Ni mwanamke huyo huyo Mshunami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kuna jinsi ukiwakaribisha malaika akae kwako, utaulizwa tatizo lako ni nini.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomaliza mwanamke yule majira hayo aliyotabiriwa na Elisha akapata mtoto tena wa kiume kwa agano lililopewa na Elisha.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopata mtoto, tatizo aliacha agano kwa watu ambao hawalijui kulitumia agano.
Yes. Yes.
Umepata gari kwa agano la madhabahu ya PMIC, unaenda kumpa mlevi gari lako. Unategemea urudi liko salama? Si utarudishiwa limegongwa.
Hapana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno linasema hata yule mtoto alipokuwa, siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Mtu anatumia visivyo vya kimbingu. Ameshakuwa Na wewe unampa gari lako, unategemea likavunwe, si ndio hivyo?
Yes. Amen. Amen.
Neno linasema yule mtoto aliporudi kichwa kilimuuma sana.
Aha.
Kwa nini ameenda kwa wavunao alafu kichwa kikamuuma
Yes. Ndio.
Yes.
alafu akafa?
Amen.
Nisomee hilo neno vizuri sana, kuna ufunuo mkubwa sana hapa.
Mstari wa 18, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, changu.
Aha. Kichwa changu, kichwa. Hao watu walikuwa wanavuna nini? Mbona agano limeenda huko limeharibika?
Amen.
Mbona leo unamwambia mtu ambaye hakupendi, kwa nabii Yesu tumefanya hivi afu utendewi?
Yes.
Umepeleka agano kwa mtu anayevuna maagano.
Amen.
Amen.
Wewe yule mtoto ametoka ameenda kwa hao wavunao, alafu anarudi anasema kichwa changu, kichwa changu.
Ndio. Yes.
Walienda kumfanya nini? Wameenda kumvuna.
Amen.
Safi. Wewe unajua mchawi anakulogea mtoto wako. Unafika mama fulani nichuzie mtoto wangu, atamvuna utanikumbuka.
Amen.
Unajua kabisa mtu hapendi wewe upate kazi. Unaanza nishikie CV zako hapa, nataka zangu niende, zangu niende, fanya kazi. Unaondoka. Ninakwambia hata kusemea hizo CV hutapata kazi.
Amen.
Usimwambie mtu anayekuvuna, usimwambie vitu vyako, usipeleke agano lako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua huyu si upande wangu, achana naye.
Amen.
Atakuvuna. Neno nasema akampeleka yule mtoto, mtoto akarudi akalia kichwa changu, kichwa changu. Ehe.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake.
Akamwambia mtumishi wake, peleke kwa mama. Yaani ameshamharibu mtoto, alafu ndo anamrudisha kwa mama yake. Cheki watu walivyokuwa wabaya.
Sana.
Mchawi amekutumia kwenye mashamba, ushakongoroka na anakwambia hebu nenda kwa Yesu. Uko kwa Yesu unafanya nini ushakongoroka hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia mtumikie Mungu siku za ujana wako kabla hazija siku za nini?
Zilizo mbaya.
Wewe siku za ujana zako umeenda kutumikia kwenye mashamba ya wavunao.
Kweli.
Unalima,
Amen.
unakunywa,
Sema mwana nabii.
unazinzika mpaka unashangaa. Yaani mtu akikuangalia tu anaona yule kavuna. Umerudi umekongoroka, umeshakuwa kibibi, alafu unasema Bwana ni tumaini langu. Ni kweli ni tumaini lako, lakini ujana wako ilikuwaje? Neno nasema yule mtoto alipotolewa tu akapelekewa mama yake.
Amen.
Shetani akurudisha ukiwa na vitu, anakurudisha umeshakongoroka.
Yes. Ndio.
Yes.
Angalia watu wanaopelekwa rehab, watu wanaovuta madawa ya kulevya wanaopelekwa rehab wameshakongoroka.
Yes. Amen. Kweli.
Mnawaona kwa kwenye TV.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua mimi niko updated kama msome niliwahi.
Flow, daughter for a mother.
Kiko hivi.
Yes.
Afu mwenzako unataka kuambia sasa hivi ndio nataka nirudi. Yo man, I want to go to Jesus. Yo.
Kwisha wewe.
Haya mambo ni magumu. Lakini kama ukiwa unasoma Biblia kwa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unasoma Kufunuo, yaani utaogopa. Utasema mimi nikae hapa hapa. Shetani anatumia nguvu yako yote. Akishamaliza ameshakunyonya ndio anakurudisha.
Amen.
Ni sawa na huyu baba.
Yes.
Amempeleka kwa wavunao.
Ndio.
Alipoona kimeshakuandika ndio anamrudisha kwa mamake.
Bye.
Shetani hawezi kukuacha kama anajua bado una faida kwake.
Kweli.
Hapana. Ila wewe ndio unatakiwa kujua mimi nina faida sasa hivi kwa Mungu. Ili nibadilishe njia zangu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mwana wa nabii.
Amen.
Utakondeshwa, utakaa kwenye hali ya umasikini.
Kweli.
Hamna mtu atakayekupenda.
Amen.
Endelea na hiyo neno.
Flow, daughter for a mother.
Amen.
Utabakia hivyo.
Ndio.
Lakini rudi kwa Mungu atakuneemesha tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakutabiria kama mwana wa nabii.
Yes, sir.
Mungu wa mama yangu nabii atakuneemeshe tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Endelea hapo.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Aha. Aha. Kisha aha.
Akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu.
Akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa.
Wa Mungu.
Unapoona shida zimekujia, laza shida yako hapa. Likumbushe agano.
Yes.
Umesema mimi ni mbarikiwa. Mimi si mtoto wa PMIC.
Amen. Yes.
Mbona shida zinanikumba?
Yes.
Mbona Mungu nitetei?
Ndio.
Amen.
Ulisema unalipiza kisasi, lakini maadui zangu ndio wameninyanyukia.
Yes. Oh yes.
Yes.
Nitetee Bwana.
Amen.
Amen.
Nitetee leo.
Amen.
Atalipiza kisasi.
Yes.
Aha, endelea hapo.
Punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Aha.
Akasema, kwa nini kumwendea leo?
Umeona?
Amen.
Mume huyo yule yule aliyepeleka kwa wavunao. Yaani ndio siku ile nimekwambia wewe nenda kuna muujiza wako huko kwenye kazi. Unafika. Shoga. Yaani hapa ndo nimeambiwa niende. Akamwambia kwa nini uende leo? Kwanza leo jua kali. Kaa. Unakuja lakini kweli nitamwambia mwana nabii nimeenda lakini sitomwambia majina. Unakaa. Kumbe siku ile mtu wako ambaye anatakiwa kukusaidia yuko hapo. Unaenda kesho yake ulishavunwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa mwana na mimi sipati kazi. Sio upati kazi, umevunwa. Kuna vitu kuna vitu upasi kabisa kuambia watu. Bwana Yesu umeshashuhudia, hauna hata haja kusema.
Amen. Ndio.
Yaani jinsi tu utakapokuwa unaondoka saa 12 unarudi saa 12 jioni wanakujua una kazi.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio mambo kusema nimeambiwa, nimeambiwa. Umeambiwa haijatimilika bado.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wema ukiwaambia wanafurahi na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitendewa hapa naenda kumwambia mzee wa kanisa, nitamwambia nani, kwa sababu najua kuna watu mtafurahi na mimi.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kama hakijatimilika nimeshaanza kukwambia, hapana.
Ndio.
Najua kuna wavunao.
Oh yes.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia hakuna kwenda huko. Ukishaingia kwenye mageti ya wavunao wanakupa, ukishaingia kwenye malango ya wavunao wanafunga mageti. Usipokuwa na akili ya kuchomoka ya Roho Mtakatifu kuanza kukwambia mwenyewe, utafungiwa geti na utakaa hapo hapo. Huyu mtoto alishaingia kwenye mashamba ya wavunao.
Ndio.
Kwa hata alipotaka kukombolewa, mume wake alikuwa anamfungia geti, maana yeye ndio mvunaji wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
Aha.
Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Aha. Usinipunguzie mwendo. Leo ni wakati kumwambia mchana, usinipunguzie mwendo. Ni kweli sijapata kazi. Wakati huu sasa nataka nianze
Ndio.
Oh yes.
kukimbia. Niwe kama macho ya Mungu anayokimbia kimbia.
Ndio.
Usinipunguzie mwendo.
Mwendo.
Si kwa vitu vya Mungu vinaendana slow.
Yes.
Naona vitu vya shetani. Ila vya Mungu vina speed.
Amen.
Ndio.
Natamani leo upokee speed kwenye miguu yako.
Napokea
Napokea kwa
Speed ya
kwa jina la Yesu.
jina.
kwenda kwenye kazi yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Speed ya kwenda kwenye biashara yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Speed ya kwenda kwenye mambo yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Natabiri upokee speed leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kila mchawi anayetamani kukuzuia kwenda kwenye muujiza wako leo asifanikiwe.
Yes. Ndio.
Miguu yako ipokee speed.
Asifanikiwe. Napokea.
Mambo yako yapokee speed.
Napokea.
Vitu vyako vipokee speed.
Napokea.
Leo uende bila kustopisha.
Napokea.
Leo utendewe bila kustopisha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Leo utendewe.
Napokea. Jina la Yesu.
Kuna wengine hawatapata pesa, wewe utapata pesa kwa ajili gani? Miguu yako ina speed.
Amen.
Amen.
Ushasema nimeshavunwa sana, sasa hivi nachomoka.
Ndio.
Amen.
Sisikilizi cha baba, sisikilizi cha mume.
Yes. Yes.
Kama wakati wa kuchomoka mimi leo nachomoka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo miguu yako ipokee speed kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakutabiria kama mwana wa nabii, napokea speed.
Amen.
Amewekewa geti.
Yes.
Neno linasema nataka niende kwa haraka.
Amen.
Alipofika kwa Elisha, Gehazi akamwambia nenda naye.
Ndio.
Chukua na maji haya. Nenda kamfanyie deliverance. Gehazi anafika. Fufua mtoto afufuke. Fufua mtoto afufuke. Unajua shida ni nini? Unapotumwa na sisi wana wa nabii, unapotumwa na mama umwambie kila kitu. Jamani, nimetumwa. Nimetumwa kiatu. Nimetumwa nguo. Hatufanyi hivyo.
Kweli.
Unaenda wapi? Ah, naenda center. Fanya kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija anakuja na furushi. Umekuja na furushi eh. Umemaliza. Utakachomwambia nina mama wale usindikize. Hivyo.
Kweli.
Sio lazima nianze kukuonyesha. Jamani, nimenunua hichi cha mama kizuri. Wewe watavuna utanikumbuka.
Amen.
Utashangaa unafikisha hivi kiatu hata hakikai size. Wacha kuonyesha onyesha, usionyeshe vitu vya kimungu.
Oh yes.
Shida iliyompata Gehazi. Gehazi alikuwa anaonyesha amefika kama ndo mwana wa nabii hapo ametuma na maji ya upako. Akafika kwa yule mvunao. Baba, habari baba. Unajua nimetumwa kwa mwanao. Umesema yuko chumba gani? Nimetumwa na haya maji nifanye deliverance. Leo mwanao lazima afufuke. Kumbe wanaoongea naye ndo aliyevuna. Akaomba, omba deliverance, mtoto hakufufuka.
Akasema nitaenda mimi. Kwenye kitanda kile kile, kwenye madhabahu ile ile, kwenye agano lile lile, akamlalia mtoto.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Mtoto akaamka.
Amen.
Kwa nini? Alikumbushia agano kwenye madhabahu ile ile, kwenye kitanda kile kile alichokufia yule mtoto, kitanda kile kile alichokuwa analala Elisha, na hapo hapo alimlalia tena akafufuka.
Yes. Ndio. Amen. Oh